A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu kuhusu saum sehemu ya pili, na leo hii nitazungumzia saum kabla ya Uislamu. Dada zangu katika imani, saum ilikuwa pia ni wajib kwa umma nyingine zote zile zilizopita kabla. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, enyi mlioamini mmelazimishwa kufunga saum kama walivyolazimishiwa waliokuwa kabla yenyu. Dada zangu katika imani, lakini kwa kadri siku zilivyokuwa zinapita na baada ya kuondoka mitume wa umma zile, walifanyia saum mabadiliko ili kukidhi haja zao na matamanio yao. Mipaka yake ikarukwa na lengo na makusudio haswa ya saum ikabadilika. Leo hii dada zangu katika imani, leo hii katika kila dini duniani kuna athari ya saum, lakini athari hizo hazilingani kabisa na saum zile za asli ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizokusudia kwa waja wake. Mfano dada zangu katika imani, Nabii Musa alayhi salam alikuwa akifunga siku 40. Pili, Nabii Isa alayhi salam yeye na wafuasi wake pia walikuwa wakifunga siku 40. Na tatu, na manaswara waliokuwa wakifunga mwezi mzima wa Ramadhani, lakini mwezi huo ulipoangukia wakati wa joto, basi wanazuoni wao wakaamua kutofunga wakati huo kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya shida ya joto, na badala yake wafunge wakati wa siku nyingine yani wakati wa siku za baridi. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kubadilisha mwezi huo wa saum, waliofaradhishiwa wakaongeza ziada siku 10 za kufunga ili iwe kafara na toba yake, na wakawa wakifunga siku ngapi? Siku 40 badala ya siku 30, waliongeza siku 10 kama kafara ya toba yao. Ikawa sasa wao manaswara wakawa wanafunga siku 40. Siku hizi zinajulikana dada zangu katika iman, maarufu kwao kama Kwaresima. Hili pia hawakuweza kulifuata na kulitekeleza. Siku zilivyokuwa zikipita, waliendelea kulifanyia saumu marekebisho na badala wakawa wanafunga siku moja tu, siku ya Ijumaa. Nalo hili pia wakashindwa kulitekeleza, na badala yake saumu yao ikawa ni kuacha kula nyama siku ya Ijumaa. Nalo pia dada zangu katika iman limepotea kabisa, isipokuwa kwa watu wachache tu waliokuwa kwao ni wachamungu wao. Pia ziko athari za saumu kwa watu wa dini nyingine kama vile Mayahudi, Warumi, Wachina na kadhalika, wale wanaofuata dini za Buddha na Brahmin, yani mabaniani. Wengine kadhalika, dada zangu katika imani, wamekuwa wanafunga wakati wa huzuni na misiba na wakati wa maradhi na inapotokea mambo ya nini, mambo ya hatari na kadhalika. Wengine walikuwa wakifunga katika siku za saumu zao, yani hawali mpaka wakashiba, na wengine hawali chakula kilichopikwa na moto, na wengine wanakula matunda tu na maji ya matunda, na wengine kadhalika wanakunywa maziwa tu na kadhalika. Ili nini? Ili mradi wameifanyia saumu mabadiliko kama vile walivyozifanyia dini zao mabadiliko. Dada zangu katika imani, takomea hapo kwa leo na tutaendelea na mada hii yetu ya saumu. Shukran jazila.